James Njoroge, mbunge wa Karatina, I'm also supreme leader wa Karatina. Nataka kusema hivi. First of all, let me correct whatever has been said kwamba Oburu amefukuzwa pale kwa nyumba yake pale, because pale Capitol Hill ilikuwa private office ya Raila Amolo Odinga. Does not mean hapo ilikuwa headquarter ya ODM. So hata kuangalia sijui kama masomo ndio kidogo, but naomba saa hii government imefanya juu chini, kuna free education. You just go usome hata kwa hiyo headline imesemekana Oburu has moved, si hata amefukuzwa. Hii kufukuzwa hii ngeli imetokana wapi? Hayo ni mapepo. Na mimi pia nataka kushukuru brother yangu Kibarenge. Na Mr. Speaker, before niende hapo, mimi naomba tu tafadhali, we have some guests in the house. Of course, mali nimeona tu flag ya Kenya nimefurahia sana, ni kama nimeona president wangu because flag ndio president wangu wa Kenya. I hope there's something special. Baadaye kisha tu watu wakishaongea wapatie chance pia waseme because ni kama ni wageni wetu because ukiona kuna mali mama iko huwezi kosa mwanaume, so na kwa wawili, so watapatie chance. So mimi nataka kushukuru brother yangu Kibarenge. Kibarenge has been one of the member of parliament hapa mwenye anatuliza Isha. Jana Kibarenge mwenyewe ndiye alipigia simu akisasikia nani mambo ya nani akipata ajali kidogo ile ya Aden Duale. Kibarenge ndiye aliniconfirmia jana kwamba SHA inafanya kazi, lakini tuliongea naye conversation, alisema atakuja hapa atakataa SHA ifanyi kazi, lakini hiyo ni yake, amekubaliwa. So yes, dale ja no, ni minor accident. Na Ganga nani Kibarenge ndiye aliconfirm kwamba SHA inafanya kazi. Ako bana, wacha hiyo propaganda. So Wakenya, mimi nataka tukua strategic because mtu kama hao Kibarenge tunasema tumekuwa naye kwa hii struggle, lakini msikatae ile services ya government. Kama for example President William Samoei Ruto, who is my president, though baba alitoka kwa serikali yake, lakini tu kuna kitu tuliandikana which of course tunaenda extend na tunaweza toa, lakini vile nimeona president is really working hard. Mi kama mimi Kikuyu, honest Kikuyu, nimefurahia sana na regret me I'm the only Kikuyu. Yes, huyu ni honest Kikuyu. I'm the only Kikuyu. Nyamaza.
Wewe ni Mluya bwana. Mdomo ya ugali unajiita
You know, kila mtu hapa
kwa mdomo ya ugali bwana.
nyamaza bwana. Mnachukia Kikuyu bwana.
Hapana, hiyo ni mdomo ya Kikuluya.
Kwa nini mnakataa Kikuyu bwana? Kwani Kikuyu akiongea hapa ni shida? Mimi nasema hivi, Mr. Speaker, I need to be protected bana. Kwani watu wataki wa Kikuyu ongea? Kwani mimi Kikuyu ongea hapa ni Yes.
Wewe ni mixed breed.
Ndio nasema hivi, mimi I'm the only Kikuyu mwenye kupigia Ruto kura last time because I voted Baba.
Baba ni Mluya, mama
But this time round, mimi na bibi yangu Mama Nyaguthie tutapigia Ruto asubuhi sana. Na president mimi ni Mama Msamba. Last time nilikuwa na baba na sasa baba yuko. Mimi kama honest Kikuyu nitakupigia. Kwa sababu gani? Kwetu Karatina, kwetu mama yangu Theodora hakuwa anaenda kwa soko. Ruto ametengeneza Karatina soko, market affordable.
Point of correct we boss.
Mimi nilikuwa na
Mtu nini ni inject tu kidogo, aache kusema mama yake. Mtu mwanaume anaangalianga baba yake. Kama babako ni Mluya, sema mimi kama babangu. Ukiangalia ID nyuma unaandikiwanga mahali babako ametoka, si mahali mamako ametoka.
Yes.
Mwanaume mgani anasema
Haya, iko sawa.
Aangalie DNA afuate babake.
Yes. Wacha nimalize. Nataka kurekebisha brother yangu kwamba amesema mzuri, lakini ajue kwamba sisi kama Wakikuyu tunatambua wazazi wangu wote, walikuwa mama, nilikuwa baba. Nimekubaliwa kama Kikuyu, unaweza tumia jina ya mamangu ama babangu. So mimi kama Kikuyu nikitambua mamangu, usinichukue. So yes, mtoto ni wa mama. Sisi kama Wakikuyu watoto ni wa mama. Ndio nasema hivi. Sisi kama Wakikuyu tumekaa chini kama jamii because I'm a supreme leader wa Kikuyu. Tumeamua kwamba tulikuwa na makosa kidogo kidogo na president, lakini sasa hivi tumeona U-turn. Sisi wote kama Wakikuyu tumeamua kwamba that's why unaona huko kwetu Kindiki alikaribishwa. Na kama ni uongo siliona ama wale nini? Si watu walikaribishwa pale na Kindiki alipata crowd akaongea. Ama wale walikuwa nini? Walikuwa nyazi.
Wale ni goons.
So goons pia wako na kura. Na kwanza kama goons wanaweza piga kura, wale goons wa nini Meru wako sawa. So mimi nataka kumaliza hivi.
Mimi nashukuru brother yangu Kibarenge sana. Unajua kwa nini? Kibarenge ndio mkora 34B. Tulikuwa naye last time tukikampenia baba mpaka tukachora map. Alikuwa anatuchorea map hapa na kijiti. Sijui 10 million strong. Brother, namaliza kusema hivi. The death of an old man in a society is like a burnt library. Mulishapoteza Raila Amolo Odinga, lakini nyinyi pia mwache hii ukora. Hii ukora mko nayo tumewaonea 18. Saa hii mnaambiwa Sifuna ni mzuri sana, which of course si mbaya, si ndio? Because amechukua ile kitu baba alikuwa amesimamia nayo. Kenyans are supporting Sifuna kwa sababu anajitetea ama anafanya vitu baba alikuwa anafanya, si ndio? Na kama Sifuna alikuwa mzuri hivyo, na nimeona kijana mwingine bwana babaka atakukataa. Kuna kijana mwingine amechange jina yake kwa sababu ya Sifuna. Jina yake ni Okoth, lakini sasa jina yake ameweka Sifuna.
Ni mimi
How do you disown? Hiyo ni madness. How do you disown even your father weke Sifuna? Watu kama hao wasifai kukua kwa budget ya serikali.
nitakujibu.
So, Mr. Speaker, nikimalizia, mimi nitaongea na government, nitaongea na Duale. Alete more rehabilitation centers, Wakenya wengi wapimwe. Because kukuja hapa kuchange jina yako ina Odhiambo, unaweka inaleta Sifuna. Hayo ni mapepo. Yes.
Wamboi, wewe unajiita Wamboi. Bana, hujui kweli. Wacha
Okay, wacha nimalize ni kusema hivi. Wacha nimalize kusema hivi. Brother, mimi nakwambia hivi. I don't deny serikali ina struggle sahi kufanya mambo yake ya kudevelopment. Which of course I don't deny, lakini kama kuna better performing president pia mulete 2027, but the only reason, yes, the only reason mimi nashindwa nayo, mutapata hiyo formula wapi ya kutoa William Samoei Ruto? Kama baba ndiye alishindwa mpaka baba amejiapisha pale. Sembuse nyinyi. Buda, hii kitu kidogo hii. Hii kitu kidogo hii sio na William Samoei Ruto. Ruto anaenda vile anasema asubuhi na mapema atakuwa president. May God bless you.